Yangu pole sana, pole, lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu kama ulivyosema, na wala sisi CCM tusiende kulipa kisasi, kwa sababu kisasi huwa ni cha Mungu.
Asante sana mheshimiwa. Kabisa. Hatulipi kabisa. Kabisa. Hatuna tabia hiyo.
Si tuendelee kuwaombea hao wabaya wetu, wajifunze, waelewe, kwa sababu Mungu atawaonyesha.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini wewe mvumilivu, na nashukuru kwamba umeendelea vizuri, na wale wenzako wawili nao ukawape pole, na nawashukuru sana madaktari.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini vyombo vyetu vianze kuchukua hatua kwa hawa wahusika ili kusudi haki itendeke, kwa sababu huwezi ukawa unatoka msikitini unafika unakatwa panga.
Sawa sawa.
Hivi ni vitu vya ajabu sana, ni siasa zilizopitwa na wakati. Kwa sababu kuna maisha baada ya siasa.
Tunajua sana mheshimiwa.
Kwa nini mtu kama unaelekea kushindwa uanze kukata wenzako mapanga? Sasa kama unataka ushindi, ukishinda utawatawala wanani wakati utakuwa wote umeshawajeruhi?
Hamna, hamna.
Sasa.
Kwa hiyo nakupa pole sana.
Asante kupenda zaidi.
CCM oi.
Oi.
Tena nikupe na kofia kabisa.
Kabisa.
Niko na kofia yangu hapa. Mimi ngoja nikupe kabisa kofia yangu hii.
Asante, nashukuru sana.
Uivae kabisa. CCM oi.
Oye.
Mapinduzi
Daima mbele.
Nawashukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana mheshimiwa.
Nashukuru sana. Mungu akujalie sana.
Asante sana.
Mnafanya kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa, huyu ndio Dr. Benjamini.
Ndio namfahamu.
Asante.
Nafahamu huyu pamoja na huyu tulikutana naye siku moja.
Haya, tuko pamoja kabisa.
Nawashukuru sana. Endeleeni bana kufanya kazi, mnafanya kazi ya Mungu. Mnapotutibu sisi wote, mnafanya kazi ya Mungu. Endeleeni, msikate tamaa. Lakini nataka kuhakikishia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hatutawaacha. Tunathamini sana kazi nzuri zinazofanywa na madaktari wetu. Mungu awajalie sana. Haya, asante sana. Ndio RPC, tunakushukuru.
Naam, asante sana.
Wale wahusika walikamatwa.
Ndio wamekamatwa
Basi kwa hiyo wamepelekwa kwenye haki, kwenye mkondo wa sheria, wakajibu hoja ya kutaka kuua.
mkondo wa kisheria. Ndio afande.
Safi sana. Basi nakushukuru sana awali.
Asante sana afande.
Haya, asante sana. Jeshi la polisi mnafanya kazi nzuri, endeleeni kufanya kazi zenu kwa sababu bila jeshi la polisi hakuna amani na usalama.
Nashukuru sana. Ni kweli.
Ninyi ndio mnalinda amani na usalama ya Watanzania wote. Kwa hiyo naomba unifikishie shukrani zangu kwa maaskari wenzako wote kwa kazi nzuri mnazofanya kwa ajili ya kulinda usalama wa raia wote bila kubagua vyama vyao.
Sawa sawa. Nashukuru afande. Nashukuru sana afande.
Mungu awajalie sana.
Asante sana.
Haya. Profesa Gogo, kaa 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 baba kaa.
Na mheshimiwa. Asante Asante sana mheshimiwa.
Pole sana. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana. Nashukuru sana.
Pole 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 sana.
Asante sana.
Ilikuwaje?
Unajua kipindi hichi pilika zetu za uchaguzi zinavyoendelea, mimi ni msanii mkubwa pia katika Pemba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shughuli zangu ni kuhamasisha Chama cha Mapinduzi tupate ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na kikao cha Chama cha Mapinduzi pale kumjulisha mbunge wetu wa jimbo.
Ndio.
Asubuhi yake naenda msikitini, kaingia jamaa kwa hamasa zetu zilivyokuwa zilikuwa kubwa, na watu wakachangamka na wakaanza kuona kwamba hata wale watu huwa wanawategemea wanaanza kutusherehekea zaidi watu wa CCM.
Ndio. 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 Ndio.
Hicho kiliwauma sana.
Ndio.
Matokeo yake asubuhi kaingia msikitini, tushafunga swala kabisa,
Ndio.
kwa nyuma tukapanga.
Ndio.
Mimi na mwenzangu watatu, lakini wenzangu hawakuumia zaidi, mimi ndio niliumia sana kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nashukuru chama kikachukua hatua watu hapa kumsafirisha hapa, pamoja na madaktari wamemshughulikia vizuri.
Ndio.
Hivi sasa ninavyozungumza hata uwezo wa kutembea na
Ndio.
Na ulikuwa na mwenyekiti wa wilaya
pia vile vile nilikuwa pamoja na mwenyekiti wangu wa wilaya Makombo Hamad Yusuf. Yeye baada ya kupigwa mimi akapigwa yeye. Kuna askari wetu mstaafu wa polisi, tulikuwa tumekaa safu moja, akasave kukamata lile panga, yeye akakatwa mkono. Kwa maana yeye mwenyekiti yeye akapigwa hapa kidogo.
chana hapa na kidole na mguu. Walikuwa tayari wameshafunga swala kabisa, washaanza kuswali.
Tulikuwa tayari tushafunga swala, lakini kwa sababu tulikuwa tunazungumza na Mwenyezi Mungu, basi hata panga lake hakuweza kufanya kazi vizuri kuniathiri. Kama kawaida maneno yako unaosema mheshimiwa kwamba chochote tunachofanya tutangulize Mwenyezi Mungu mbele. Pale nilikuwa naongea na Mwenyezi Mungu, kwa hivyo hata aje adui gani Kama Mwenyezi Mungu uko pamoja naye, basi madhara hayawi makubwa. Nashukuru kwa hilo, na unavyoniona.
Madaktari, daktari.
Dokta, kuna muhimu
Haya, dokta, anaendeleaje mgonjwa wetu?
Anaendelea vizuri, tumetokea hapo nyuma hivi kama jeraha kwenye shingo.
Ndio.
Jeraha lake lilikuwa urefu wake ulikuwa na 14 cm long,
urefu wake ni
14 centimeters.
alikuwa 3 cm deep. Baada ya kumtokea hapa tukamfanyia assessment, tukamfanyia CT scan, tukamfanyia CT scan tukaona kwamba ameathirika 12 kilos, pana vidonda, tukamshona, na jana tumefanikiwa kumtoa nyuzi na kidonda chake kinaendelea vizuri, bado tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Nawashukuru sana madaktari. Ndugu yangu pole sana.
Asante sana mheshimiwa.